Samahani kwa usumbufu. Sijui tunaweza tukazungumza kidogo hata kwa sekunde chache tu. Unajua nini? Kwanza una bahati. Bahati kubwa kabisa umekutana na Kongoro. Kwa sababu wenzako wanatamani upate bahati ya kukutana na Kongoro, mpata bahati leo Malkia. Unajua mimi tofauti na wanaume ambao umewahi kukutana nao kwa awali. Mimi ni mwanaume tofauti sana. Unaelewa? Na sifa mwanaume mimi na vitu hivi vitatu. Cha kwanza kabisa mimi huwa nikipenda napenda kweli. Yaani napenda kabisa nazama nyanga nyanga. Alafu cha pili huwa mimi sijawahi kuacha. Yaani mimi bingwa wa kuachwa. Yaani naachwaga tu na wanawake. Ila hicho cha tatu sasa hicho mimi nilijali. Yaani karanga, nazi, ndizi ndizi, sijui michuzi ya pweza, vya alkasusi. Yaani ni sehemu ya chakula changu cha siku. Sawa eh?
Kwa hiyo labda unataka nikusaidieje?
Vya kunisaidia vipo eh? Nimesahau hapo. Nimesahau. Na kwenye bendi mimi nakata viuno bila mkongo. Mimi huyo Kongoro. Kwa hiyo leo nimeenjoy kukutana na wewe. Kwanza ulikuwa naye anakukubali. Yaani huyo uliokuwa naye anakukubali. Yaani kabisa nakuona umepauka, lakini ukiwa na mimi lazima mtoto unawili. Unamjua Zuchu wewe? Zuchu unamjua? Eh? Asa mimi ndo nilikuwa mpenzi wa Zuchu. Yaani yule Zuchu yule, ile nyimbo moja ameimba ile vichokoleti, vipipi, sijui ice cream, mimi ndo nilikuwa nampelekea hiyo zawadi. Yaani mimi ndo nilikuwa namtia Zuchu kama zawadi. Na hata ile ngoma kwamba ile na misi zawadi, vijuisi, vipochi na vimisi chokoleti, mimi huyo kaniimbia. Leo imemuuma, nimemwaga ti. Kwa sababu alikuwa anazingua. Sasa hizi kapata nani sijui. Chibu sijui ndo anamshukuru shukuru anaishi naye. Kana mimi ule maisha mtoto mzuri wewe. Eh? Kafeli wapi sasa?
Hebu ongea unachotaka kukiongea. Wewe unaona sikuelewi mimi.
Kwa ina maana usichonielewa kipi hapo eh?
Nikusaidieje labda?
Wewe jiangalie wewe malkia, mtoto mzuri mrembo, mimi nimekuelewa. Mimi nimekupenda eh? Mtoto mashallah, yani ukitembea ni kama unarudi. Yani nikikuona unatembea kama unarudi hivi. Kama sio mbaya nikija kupiga piga story na wewe hapa. Safi kabisa eh, unalipa.
Hivi wewe hujionee huruma? Yaani hata hujui unaongea na nani. Unalopoka tu, unalopoka tu, unalopoka tu.
Mapenzi hana huruma wewe. Mimi si nimekupenda, wewe ndio unihurumie unipende. Alafu usiwe na wasiwasi kutokana na mwili wangu. Mimi nilikuwa big. Mtano aniita big pop. Nilikuwa kibonge, hapa nimekonda. Yaani kinachonikondesha mimi ni upendo wako. Nilivyokuona tu pale, nikakufuata nikaanza ku lose weight kidogo kidogo. Nilikuwa na kilo 120, sasa hizi nina 63. 57 hamna hapo. Sio poa, yani upendo tu upendo. Basi nikubalie uje ule maisha unenepe mtoto, shida nini? Eh?
Hivi haki ya Mungu, watoto sasa hivi mna laana. Tena laana zenu nyinyi oji. Yaani zimetoka moja kwa moja kwa Mungu zikawashukia nyinyi. Hivi mpumbavu kama wewe unaweza ukaniambia maneno ya kishetani kama hayo? Eh?
Hasa kwenye mapenzi kuna laana.
Hebu niangalie. Hebu niangalie vizuri. Mimi naendana na wewe.
Mtoto mzuri kabisa.
Wewe si mtoto mdogo tu wewe.
Ah.
Kuwa na adabu. Siku nyingine usirudie kuniambia mambo yako shetani kama hayo.
Mtoto mzuri kabisa hapo.
Pumbavu wewe.
Ah, wewe vipi wewe mwenyewe? Kwa mimi niko nakuchoa mwenyewe kavu tu. Kwanza wewe unajiona mzuri, wewe mbaya, niko nakupa misifa tu hapa. Mwangalie ulivyokomaa kama miguu ya bajaji. Laana unajua laana wewe.
Wewe Kongoro. Yule mama mtu mzima na watoto bajukuu kabisa anavyo tena kama mimi, unataka umpeleke wapi?
Afu wewe nitakuja nikupe mbanzi wa kolomelo huo. Nitakutia mkofi yule mtoto mdogo wewe.
Subiri, subiri kwanza. Yule mzee kabisa ni mkubwa, mtoto mdogo yule.
Wewe kile chuma kabisa ni pisi yani. Yaani pale ni eji hapa. 18, 19 hapa ndi juu ashuki chini. Kama ngazi tu hapa. Unaongea nini wewe?
Kongoro, wewe una matatizo tena unayo mengi sana. Wewe uko sawa kabisa kweli wewe?
Tatizo la nini sasa? Mimi niko sawa, unanionaje hapa? Kwa wana matatizo hapa.
Yule mama mtu mzima anatuzaa mimi na wewe tena tunaweza tukawa wajukuu wake.
Wewe usiletee uchizi. Yule sio mama yako yule. Sawa. Ile pisi. Unajua pisi wewe?
Ile pisi ya mjini.
Hebu fanya hivi kwanza. Kweli ndugu yangu nimeamini wewe kichwa boxi. Mwezi umeisha andama ule mchanga sikulaumu.
Hapo wewe. Wewe. Usitete uboya wewe.
Twende hivi. Wewe twende hivi bana, achana hayo mambo ya wazee.
Basi kwa haribu mingo za watu tu.
Twende hivi.
Mwenye kaja hapa kaniambia bibi ya nini hivi hivi mtoto.
Ndio maana amekupiga kofi.
Chana na mimi. Para.
Unajua wale baba ukisha ona.
Oh, niache babu. Nini babu?
Useme sasa.
Nenda basi mimi babu sikatai babu.
Kokolo bana wewe ndio.
Ah.